Ni kwa hii ya nchi yetu ya katiba hii, mimi nina ndogo ambayo hii ni kwa namna gani baadhi ya ibara katika katiba yetu hii ya sasa ya mwaka 77 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ninayoonyesha juu hapa, ni kwa namna gani inaweka au inatoa, inasababisha changamoto katika ustawi wa raia. Inasababisha changamoto, natumia hilo neno changamoto, sitaki kusema matatizo wala sitaki kusema shida. Naziona ni changamoto kwa sababu tukiwa na katiba mpya hizo changamoto zitaondoka. Ni kwa namna gani inasababisha hizo changamoto za ustawi wa jamii na uwajibikaji wa viongozi. Nitachukua ibara chache tu kwa mifano kwa sababu muda wetu ni mdogo na tunachotakiwa ni kuelewa tu. Kwa hiyo tukiangalia sasa hivyo, nataka kuangalia kwanza hilo, je, katiba inayoleta ustawi wa wananchi inatakiwa iwe na maudhui ya aina gani? Kwa sababu maudhui, sio kama nikiongea maudhui ni Kiswahili au iwe imeeleza mambo gani. Maudhui ni Kiswahili, lakini kwa mtu ambaye leo ninaposema maudhui ni kama tu iwe imetoa maelezo gani kwenye, imeandika jambo gani kwenye hiyo katiba. Na kwa maoni yangu, katiba nzuri yoyote ni lazima iwe imeweka ndani yake mambo matatu makubwa. Mambo matatu makubwa, hiyo katiba iwe imeweka hayo mambo ndani makubwa. Jambo la kwanza kabisa ni swala la demokrasia, yaani kwa maana ya madaraka kwa umma, madaraka kwa wananchi. Demokrasia inayowezesha wananchi walio wengi katika nchi, mijini na vijijini, si ndio, kuweza kujiamulia mambo yao wenyewe na pia viongozi kuwajibika kwa wananchi. Ninasikika jamani? Nimesema jambo la kwanza ni demokrasia, yaani ile linalowawezesha wananchi wawe wa mijini wawe wa vijijini kuweza kujiamulia mambo yao wenyewe. Nitatoa mfano hapa. Kwa mfano, wananchi ndio wenye mamlaka ya mwisho kuchagua labda mwenyekiti wa kijiji chao au mwenyekiti wa mtaa wao, si ndio jamani? Wenye mamlaka ya mwisho ya kuchagua mbunge wao, si ndio, diwani wao na vitu kama hivyo. Kuchagua ndio mamlaka ya wananchi, kuchagua viongozi. Na nizungumze hilo la kuchagua viongozi, ni kwa nini viongozi wachaguliwe? Kwa sababu sio kila mmoja anaweza kuwa kiongozi bora. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ili nchi iweze kuendelea inahitaji mambo manne. Nchi inahitaji mambo manne ili iweze kuendelea. Nani anaweza kunitajia mambo hayo? Nani mwananchi anakumbuka? Naomba wataje haraka haraka.
Watu, viongozi bora, ardhi na siasa safi.
Asante sana, mpigieni makofi. Asante sana. Akusema tu kiongozi, viongozi bora. Sasa viongozi bora wa kuongoza nchi, wa kuongoza vijiji, wa kuongoza mitaa wanapatikana kupitia sanduku huru la kura, si ndio jamani? Si ndio? Sasa ukiangalia kwa mfano swala la demokrasia, ni waulize, tumekuwa na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kuanzia mwaka 95, uchaguzi wa kwanza ulifanyika wa vyama vingi katika miaka hii, kuacha ile ya nyuma wakati wa uhuru na baada ya uhuru kidogo, si ndio? Aha. Sasa niwaulize tu hapo mlipo, je, mnadhani kwa jinsi ambapo chaguzi zimekuwa zikiendelea na jinsi ambapo mmekuwa mkichagua viongozi, mnadhani kwamba katiba yetu, naomba swali lisikike, naona watu wanaangalia nani, naomba muelewe ile swali. Je, mnadhani kwamba chaguzi katika nchi yetu zinafanywa vizuri, yani zinasimamiwa vizuri na tume ya uchaguzi au huru ya uchaguzi, yani yale maamuzi ya wananchi kwamba wamemchagua mbunge gani, wamemchagua diwani gani, wamemchagua rais gani, wamemchagua mwenyekiti wa kijiji gani, yani yale maamuzi ya wananchi yanazingatiwa, yanaheshimiwa? Hilo swali sitaki mjibu, mtajibu baadaye, si ndio?
Yaani ni swali tu nimeuliza kwa sababu ni vyombo vya kuwezesha wananchi kuweza kufanya demokrasia, kutoa maamuzi yao, si ndio jamani? Tuko pamoja? Ni swali hilo nimeliuliza muweze yaani ndio nilikuwa nataka tu muweze kuelewa kwamba katiba nzuri ni lazima iwe ni ile inawapa wananchi uwezo wa kutoa maamuzi kuhusiana na mambo yanayowahusu. Na mambo yanayowahusu mojawapo, nimechukua moja tu, kwamba ni mambo ya kuchagua kiongozi bora. Sio kama mnanielewa? Kwa sababu kiongozi bora ni yule ambaye anatumikia wananchi, ni yule ambaye anawajibika kwa wananchi. Akikosea, asipofanya wajibu, wananchi wanampigia kura, wanamwambia hapana, wanakuja kumwambia uchaguzi ujao hatukuchagui. Yaani anawajibishwa. Na mwingine ambaye anaelewa kwamba amechaguliwa kwa heshima, anaweza akifanya maovu anaweza akasema naomba nijiuzulu. Ndio uwajibikaji huo, kwamba nimefanya jambo hili baya au limetokea chini ya uongozi wangu, naomba nijiuzulu. Si ndio jamani? Wakati wa chama kimoja si mlikuwa mnasikia kwamba kuna mawaziri walikuwa wanajiuzulu? Ulikuwa si uwajibikaji? Sijui wakati wa vyama vingi una waziri wote mmeshamsikia amejiuzulu? Aha, si ndio? Ndio hiyo nilichotaka kuambia. Lakini jambo la pili, kutaka kujua kama katiba yoyote ni katiba bora inayoweza kuleta ustawi wa wananchi na uwajibikaji wa viongozi, ni lazima katiba hiyo iwe imeainisha, imeandika kabisa ni kwa namna gani kutakuwa na udhibiti, usimamizi na uangalizi wa rasilimali za taifa ili utajiri wa nchi uweze kuwanufaisha wananchi wote wa wakati husika. Kwa mfano sisi ambao tunaishi sasa na vizazi vyetu vijavyo, vizazi vya taifa. Ukisoma katiba, ukitaka kujua katiba ni nzuri, utaangalia je, ibara gani inaelekeza kuhusu udhibiti wa rasilimali za nchi. Rasilimali za nchi ni pamoja na ardhi, ni pamoja na misitu, ni pamoja na maji, ni pamoja na samaki, ni pamoja na kila kitu. Na kila kitu inadhibiti vipi ili zile mali zisije zikachukuliwa au watu wachache ambao wanapewa mamlaka wanaweza kuzitoa kwa namna mbalimbali, labda kwa wageni au kwa kikundi kidogo, wakati wananchi wengine wanabaki na shida, si ndio jamani? Hapa kwetu tuna, mkiangalia ni swali la kuja kwetu, mnadhani kwamba katiba yetu imekaa vizuri katika kudhibiti rasilimali za ardhi, rasilimali fedha, hata fedha za wananchi, kwamba fedha zinazokusanywa kwenye kodi zinarudi kwenye kutumikia wananchi zote na hakuna watu wanaojinufaisha nazo? Ni swali nawauliza, msinipe majibu sasa hivi, si ndio jamani? Si tuko pamoja? Kwa sababu katiba ni lazima itoe nafasi hiyo ya kuhakikisha mali za nchi zinadhibitiwa, zinasimamiwa, si ndio jamani? Na zinapata uangalizi mkubwa ili kuhakikisha kwamba zinanufaisha kizazi cha sasa na kizazi kijacho, kwa sababu zisiposimamiwa na kuangaliwa na kudhibitiwa, anaweza kama unaweza kuwa na kiongozi akakuta labda zimetolewa zote kwa wageni, nyinyi sasa mkabaki kuwa watumwa ndani ya nchi yenu. Si kama tunaelewana jamani? Hiyo katiba inatakiwa idhibiti, yaani we kwenye katiba kabisa kwamba labda we kiongozi fulani utaruhusiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Akikiuka, wananchi mnasimama mnasema hapana, katiba yetu inakataza, si ndio jamani? Kwa hiyo hivyo, aha, tuko pamoja. Hilo ni jambo la pili kubwa ambalo linatakiwa liwe kwenye katiba yoyote nzuri ambayo inaweza kuleta ustawi wa wananchi na uwajibikaji wa viongozi. Jambo la tatu muhimu kwa maoni yangu na kwa mtizamo wangu ni kwamba lazima katiba nzuri iwe na mipango, mazingira na taratibu. Yaani weke mipango halisi, mazingira yanayofaa na taratibu zinazoweza kutoa vipaumbele. Vipaumbele, naomba msikilize vizuri. Vipaumbele katika nini? Katika huduma za jamii. Na huduma hizo za jamii naomba mnisikilize, kwa sababu ndio zimekwamisha wanawake wengi, zimekwamisha vijana wengi, zimekwamisha watu wengi wenye ulemavu, zimekwamisha wazee wengi, zimekwamisha wanaume wengi katika mambo mbalimbali, si ndio jamani? Huduma hizo nazosema, yani kwamba katiba lazima iweze kuweka mpango, ieleze kabisa kwenye katiba yake mpango gani itakuwapo, mazingira aina gani ambayo katiba imetengeneza na taratibu gani ambazo katiba itakuwa imeweka Katika kutoa ili vipaumbele viweze kuweka katika vitu muhimu. Vitu hivyo muhimu kwa binadamu ni maji safi na salama. Si kama tumeelewana? Maji safi na salama, si ndio? Afya kwa kila mtu, si ndio? Elimu bora na sio bora elimu, si kama mnanielewa eh? Sawa? Na ajira stahiki, ajira stahiki, na hasa kwa vijana ambao wana nguvu ya kufanya kazi. Tuko pamoja? Yaani katiba mzuri iweze kuweka vipaumbele na vipaumbele hivyo na kuweka actually ulinzi, yaani kwamba haki hizo ziwe zimeainishwa kikatiba na ziwekwe ulinzi ili kila mtu aweze kunufaika na hizo haki muhimu. Haki muhimu nimesema ni maji safi na salama, ni afya bora, yaani upate huduma za afya, watoto wapate huduma za afya, walemavu wapate huduma za afya, wazee wapate huduma za afya, wanaume na wanawake wa hali zote wapate huduma za afya. Ukitaka kujua nchi ina katiba nzuri, unaangalia je, ni jinsi imeweka hivyo vitu na hivyo vitu vina ulinzi kwenye katiba kwamba vitakuwepo. Hiyo ndio utajua kwamba hiyo katiba hiyo nchi ni nzuri. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa naenda kuangalia, kwa sababu katiba nzuri ni hiyo, naenda kuangalia hii, naenda kuchukua mfano kadhaa, niangalie kwenye katiba yetu hii ya sasa. Si nimeionyesha jamani, hii katiba yetu ya mwaka 77 ambayo ndio ilitufanya tukaanza kupigania katiba mpya. Je, ina machangamoto gani katika mambo ambayo tumesema matatu makubwa? Nimesema la kwanza ni demokrasia, si ndio? La pili ni udhibiti, si ndio? La tatu ni mpango na taratibu za kulinda huduma muhimu, si ndio? Udhibiti wa rasilimali, demokrasia, wananchi waamue mambo wenyewe, na la tatu ni ila mipango ya kutoa huduma, vipaumbele kwenye huduma muhimu. Tuko pamoja? Haya. Sasa tunakwenda kwenye mambo muhimu. Tunaanza sasa kuangalia, kwa mfano nimeishia na kuweka mazingira ya huduma muhimu. Huduma muhimu za afya, huduma muhimu elimu, huduma muhimu ajira. Na zitacha hizo zingine, haki zingine sitazigusa kwa sababu kaka Kibamba mwalimu ameshazigusa, na labda kuongezea ziko nyingi, hata haki ya kuwa na familia, hata haki ya kufanya mambo mengi, zipo hizo haki zimeainishwa, si ndio? Si ndio jamani? Lakini nakuja kuzizungumza hizi haki muhimu kuu. Je, kwenye katiba yetu zimeainishwa kwa namna ambayo ni mazingira yamewekwa, mipango imewekwa na taratibu zimewekwa, na hizo taratibu zimewekwa, unaweza mtu ukasimama ukazidai, ukadai hizo haki labda mahakamani kwamba hazikuwepo, labda kwa sababu mazingira kuwekwa vizuri, kiongozi wetu wa mtaa labda hakuweka mazingira, tulikuwa tumekusanya fedha tukafanya nini. Unaweza kuchukua hatua, unaweza kuichukulia labda serikali yako hatua. Hivyo vitu ndo naangalia ili tuweze kujua ni kwa nini tunaenda kwenye katiba mpya, kwa sababu bila kudai katiba, bila kujua kwa nini unadai katiba mpya. Kaka Kibamba alisema hatagusa eneo hilo yeye. Alisema yeye alionyesha hizo haki, lakini mapungufu yako wapi? Mimi najaribu kuyaonyesha ili wote tuweze mapungufu na yaita changamoto ili tu la elimu. Iko kwenye ibara ya 11 ya katiba hii ambayo naionyesha, si ndio? Ambayo inasema kwamba serikali itafanya jitihada kuhakikisha kwamba watu wote watapata fursa sawa ya kutosha kuwawezesha kupata elimu na mafunzo ya ufundi katika ngazi zote na shule na vyuo vinginevyo vya mafunzo, si ndio jamani? Tuko pamoja, si ndio? Aha, lakini hivyo vyuo si hausomi bure, si ndio? Ni au uweze kusoma, ni au we mwenyewe uwe na fedha mfukoni, si ndio? Za kulipia, si ndio? Kama mzazi, si ndio? Au cha pili, serikali kupatie nini? Mkopo, si ndio jamani? Si tuko pamoja? Swali linakuja sasa. Swali linakuja, kama serikali haikukupatia mkopo, kwamba imekwambia wewe mwaka huu hatuna mikopo, mkopo utapata pesa ipo isipokuwa inatumiwa vibaya, si ndio jamani? Kwamba wanafunzi wote wangeweza kupata mkopo 100% na zikabaki. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mmenielewa hapo sasa? Kwa hiyo haki zile muhimu, hiyo natoa mfano mmoja kwa sababu muda wetu ni mdogo. Kwenye kujifungua, si ndio jamani? Hospitali, Si ndio? Tunaambiwa ni bure. Kweli ni bure? Wale mnaojifunga fungua ambao mko kwenye umri wa kupata watoto mliopo hapa wamama, naona mko wengi. Je, mnajifungua bure? Si kwa fedha? Si kwa fedha? Je, unaweza kupeleka serikali mahakamani useme kwamba oh, unajua ulipaswa hospitalini ufanye hivi na hivi na hivi? Unaweza? Haya, tunaondoka hapo. Na shule, si ndivyo? Aha, asanteni. Mmeelewa hilo sio? Kwa hiyo katiba hii mtataka muendelee nayo? Wakati mnalipa kodi ningeweza kuweka mazingira watoto wakasoma vizuri, shule bora na nini? Je, shule zina walimu? Zina walimu wa kutosha? Vyuo vina walimu wa kutosha? Wapo? Je, tutaweza kusema kwamba nchi yetu inatupa elimu bora? Tukaishtaki na ikashindwa? Aha, ndio katiba hii sasa. Tuko vizuri? Tumeelewana jamani? Naondoka hapo kwa sababu muda wetu ni mdogo, na ndio sababu nitasisitiza sana kila Mtanzania ashushe, kama una mtoto mwambie aende kwenye Google ashushe hii katiba uisome. Sio kama jamani mnaelewana? Unajua ukiisoma ndio utaelewa na ndio utapata hasira fulani ya kutaka kudai katiba mpya, si ndio? Haya. Nakuja sasa, nakuja nilizungumza hapa. Sasa ngoja niruke ili niende vizuri jambo. Tumesema kwamba huwezi kwenda kunani? Huwezi kwenda kudai kuishtaki serikali ili uweze kupata nini? Uweze kupata mkopo, si ndio? Lakini nataka kuambia kwa jinsi katiba hii, kaka Mwalimu Deusi alizungumza kidogo, kwa jinsi katiba hii imeunda bunge la kwetu likawa kubwa kiasi hicho, na ambapo pia lina wabunge 113 wanawake ambao hawana majimbo, lakini wanalipwa mshahara milioni 16 na zaidi kwa mwezi, kila mmoja analipwa 60 allowance kama wabunge wengine 200,000 na mshee hivyo, na kwa sasa hivi mshahara wa mwezi kila mmoja analipwa milioni 16. Ndio hivyo ilivyo, na watajipanga utaratibu, watajiongezea pia, kwa sababu ni wabunge, wana uwezo wa kuweka tuongezewe na wakuongezewa, si ndio? Tuko pamoja? Kwa jinsi hilo bunge lilivyopangwa na watu wengi, nitawaonyesha sasa jinsi ambapo hizi fedha ambazo wanafunzi hawapati wangezipata, si ndio jamani? Ndio hatua ya pili nayokwenda. Nachukua vitu vidogo vidogo muweze kuelewa. Tuko pamoja eh? Haya, ukiangalia bunge letu, kaka Deusi amesema lina wabunge 393. Sawa sio jamani? Watu 393. Wabunge 113 ni wa viti maalum. Hao waliobaki 264 ndio wa majimbo, wanaume wengi, wanawake wachache, afikia hata 20 na ngapi, 20 hapo kitu. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo wanawake wakidai haki, badala ya nchi yetu kufikiria kwamba tufanyeje tuwe na hiyo haki ya usawa bila kuongeza gharama, wao wanapanua bunge. Sio kama mnanielewa? Na sijajua, si ndio? Na wengine na vyama vingine vya siasa pia, mtu akitaka kuona oh, kuna mbunge fulani alitaka apate jimbo, anaweza wakati wa uchaguzi akaomba jimbo likagawa, aongeze majimbo mengine. Sio kama mnanielewa? Lakini yote hii tunarudi kwetu kuja kula fedha yetu wananchi. Sio kama mnanielewa? Sasa ni kwa namna gani bunge kubwa linakula fedha ya wananchi, si ndio jamani? Nataka niwaambie kwamba hii rasimu ya Warioba unayo hapa kaka, ile vitabu nani yangu. Hii rasimu ya tume ya Warioba ambayo ndio ilitakiwa itoe katiba mpya toka mwaka 2015, tungekuwa tumeshaondokana na matatizo ambayo sasa hivi tuliona mpaka wanafunzi wetu wanapewa asilimia ndogo na wengine hawapati kabisa hilo boom. Hii katiba wa rasimu ya Warioba hii ambayo watu zaidi ya 400 na elfu, laki nne na Watanzania walitoa maoni na watu mbalimbali, ikatengeneza hii rasimu kuleta bunge dogo la majimbo 70 na kila jimbo liwasilishwe na mwanamke na mwanamume, kuondoa ile tatizo la usawa wa jinsia, usipanue bunge bila sababu. Hii katiba hii Ilitusaidia sana sana sana, lakini mpaka leo hii haijatoka katiba, kwa sababu sisi wananchi hatuelewi na hatuoni kwamba katiba hii tulionayo sasa hivi inatufukarisha, ndio inaleta madhara alionao wanafunzi wetu kukosa bumu, wanaliita bumu kule chuoni, si ndio? Fedha za mkopo ndio inatufanya vijana wakosa ajira, kwa sababu fedha nyingi ambazo zinatumika kwa namna nyingine wangepata ajira, zingetengeneza ajira, ndio ingefanya wamama wasijifungue hospitali bila au wakajifungulia nyumbani au kwingine wasitoe. Na sisi wenyewe watoto wa mwaka jana serikali ilisema haina nini, haina hela ya nini? Hela ya bima ya watoto wa nchi hii bilioni 35 tu, si ndio? Ikasema hawapo, haina. Lakini hii katiba hii ndio imetufikisha hapo, si ndio jamani? Warioba katiba yake inatuonyesha jinsi ambapo bunge litapunguza hilo bunge ambalo kama katiba mpya itapatikana, jinsi bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litapunguza matumizi mabaya ya fedha za wananchi, si ndio jamani? Haya, bunge la Warioba tumeshasema hapa kwamba lilisema ni majimbo 70 na kila jimbo watu wawili, mwanamke na mwanamume. Maana yake lingekuwa na bunge lenye watu 100 na ngapi na 40. Ukitoa 330 330 393 unabakiwa na wabunge wangapi? 200? 200 na ngapi? Utafanya hiyo hesabu, lakini mimi sifanye hesabu yangu hapa. Nasema hivi, ukifanya hizo hesabu ambayo nilisema awali ya kwamba kila mbunge analipwa mshahara kwa mwezi milioni 16 na ushe kwa sasa. Kila mtu analipwa zaidi ya 200,000 kwa kikao cha kukaa siku moja. Kila siku anapokaa mbunge bungeni ana shilingi 200,000 plus. Na kila mbunge anapomaliza kazi yake miaka 5 ana milioni 300. 360. Ukipiga ile hesabu, kila mbunge kila miaka 5 anakwenda na karibu bilioni 1 na milioni 500. Sio kama mnanielewa? Aha. Sawa sio? Na bunge zima hilo kwa miaka 5 linatumia zaidi ya bilioni 600. Sio kama mnanielewa? Sasa kama tungeenda na hilo bunge la Warioba la watu 140 lingetumia bilioni 200 tu na 10. Na hivyo vitu vyote wanapewa hizo pesa. Nimepigia hii hesabu ya milioni 16 kwa mwezi kila mbunge mshahara, sijui siti hiyo ya 200,000 na sijui na huyo hiyo ya mwisho wa miaka 5 milioni 300 na, si ndio? Sijui kama mnanielewa. Bunge la Warioba la watu 140 limechukua tu kwenye bilioni 210. Tumeelewana hiyo? Lakini hili bunge la sasa linalotumia zaidi ya bilioni 600, ina maana tunapoteza zaidi ya bilioni 480 kwenye bunge la sasa. Sio kama mnanielewa? Bilioni 480. Nauliza hivi bilioni 480 zingeshindwa kuwapa vijana wetu ambao anamaliza mpaka form 6 anaenda chuo kikuu, anaenda kujiuza kwa sababu ya kukosa kitu cha kumfanyia aweze kusoma chuo kikuu vizuri? Sio kama mnanielewa? Mnanielewa eh? Tutaweza kusema kweli serikali yetu au wananchi kodi yao haiwezi kuwasaidia watoto wetu wa kike na wa kiume wasome vizuri kwenye vyuo vya juu? Sijui kama tuko vizuri, mnanielewa? Ndio. Asante. Hiyo nimetoa mfano mmoja tu kaka. Ukija hivyo vingine, mwananchi ukisikia ukianza mbunge anachukua gari la aina gani? Waziri anatumia gari la aina gani? Haya, ukija nani sijui anatumia na mafao yao. Ukiyapiga utaona jinsi ambapo katiba hii mtu akikwambia ni kitabu tu haina maana lakini kama umesikiliza na kusoma vizuri utaona jinsi ambapo inafukarisha wananchi wa kawaida walio wengi. Kweli au sio kweli? Tuko kweli au sio kweli? Kwa sababu kama tangu mwaka 2005 ambapo ndiyo katiba hii ilifanyiwa marekebisho ambayo yamewezesha taifa kuwa na wabunge 393.
Sijui kama mnanielewa. Kama hizo bilioni 400 na kwa tangu mwaka 95 pesa, si mnajua hesabu eh? Ni hesabu la darasa la 7 tu. Kama kila miaka mitano unapoteza bilioni 400 na karibu bilioni 500 kwa kuweka watu wengi bungeni, leo hii hizo trilioni na tusingeweza kuwa na barabara, tusingekuwa na maji safi na salama kila kijiji. Leo vijiji vingapi havina maji safi na salama? Ni vijiji vingapi havina hata zahanati? Si vingi. Je, tutaweza kusema leo kwamba eti nchi yetu haina fedha? Anauliza jamani. Sasa utasema hii katiba ni karatasi tu, haiharibu uchumi wa wananchi? Tuko pamoja jamani? Sio kama tunaelewana. Natoa mifano michache. Kuna mambo mengi nataka kuambia, ni mabilioni na matrilioni ya fedha ambayo yanapotea kodi ya wananchi kwa sababu ya katiba hii. Tuko vizuri? Pigeni makofi. Sawa, tuko vizuri mpaka hapo eh? Tuko vizuri mpaka hapo eh? Nimejaribu kuwaonyesha tu jinsi bunge linavyotafuna fedha ambazo tungetumia kwa namna nyingine. Sawa, hiyo ibara. Sawa. Sasa nakwenda kwenye swala la, nakwenda sasa sehemu nyingine yenye changamoto kwenye katiba hii. Tuko pamoja? Kuna kitu kinaitwa madaraka ya rais, kwamba katiba hii imempa rais wa nchi. Hata Nyerere mwenyewe alisema katiba hii ni mbaya, inampa rais madaraka makubwa sana. Yeye mwenyewe alisema, na akasema mtu yoyote anaweza akawa dikteta kwa katiba hii, na dikteta yoyote hawezi kuleta ustawi wa jamii na hawezi kuwa rais anayewajibika au mbunge anayewajibika au mwenyekiti anayewajibika. Sijui kama tunaelewana. Haya, je, madaraka ya rais yanatusababishaje athari za kiuchumi? Ndivyo tunavyoangalia, kwa sababu ndicho kinachotuumiza wananchi na ndio sababu kuna umuhimu wa kutafuta katiba mpya, si ndio? Angalia ibara ya 37, unaweza kumaki kama una notebook. Ibara ya 37, ibara ya 37 kifungu cha kwanza inasema rais atakuwa huru na hatalazimika kufuata ushauri atakaopewa na mtu yeyote. Ndio hivyo. Rais atakuwa huru na hatalazimika kufuata ushauri atakaopewa na mtu yeyote, koma, isipokuwa tu pale atakapotakiwa na katiba hii au sheria nyingine yeyote kufanya jambo lolote kulingana na ushauri anaopewa na mtu na mamlaka yoyote. Sio kama unanielewa. Kwa maana rais anaweza kufanya jambo lolote analolitaka, na nitatoa mfano, si ndio? Nakuja hapa. Katiba ya Jamhuri, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Sawa. Kuna nafasi ya waziri mkuu, si ndio? Hakuna nafasi ya naibu waziri mkuu, si ndio kaka mwalimu? Katika nchi yetu hakuna nafasi ya naibu waziri mkuu, right? Hakuna, si ndio? Wananchi mnaelewa hilo jambo? Hakuna hiyo nafasi, lakini leo si tuna naibu waziri mkuu, si ndio? Kilichotupelekea ni hii katiba, si ndio? Kwa sababu rais anaweza kufanya jambo lolote anavyoweza yeye, anavyoona yeye. Sijui kama mnanielewa. Lakini madhara yake ni nini? Sio kama hatutaki nchi iendeshwe, si ndio? Lakini kama hiyo nafasi haipo, ukiiweka, tafsiri yake ni kwamba inatumia rasilimali ambazo hazikupaswa kutumia, ambazo ni kodi ya wananchi. Kweli uongo? Si atahitaji gari? Si atahitaji hata nyumba nzuri kuliko ya akiwa waziri tu? Si atahitaji na ulinzi? Naibu waziri mkuu sio mtu mdogo, si ndio? Si atahitaji mafao muda wake wa kusave kama ni miaka 5 au 10, si ndio? Fedha hiyo inatokana na nini? Kodi.
Za wananchi, si ndio? Kodi za wananchi, si ndio? Je, kama katiba ingekuwa imezuia kwamba huwezi kufanya uteuzi wa aina yoyote kama haijawekwa kwenye katiba, huyo rais angefanya hivyo? Hey, kwa hiyo hata rais huwezi kumlaumu kwa sababu ni katiba ndio tuilaumu. Hii katiba yenu ambayo mmeishikia, mmekaa kimya mkisema umaskini, ndio imekuletea umaskini. Tuko vizuri? Tuko vizuri. Katiba hii ya 77 ambayo ndio ipo leo. Tuko pamoja? Tunaelewana jamani? Aha, tunaendelea. Je, hicho kifungu mnataka kiendelee kuwepo? Si ndio? Manake kifungu hicho kinasema bila kuathiri masharti mengineyo yaliyomo katika katiba hii na sheria nyingine yoyote, rais atakuwa na mamlaka ya kuanzisha, kufuta nafasi na madaraka ya namna mbalimbali utumishi wa serikali, na hii ndio kimempa hayo madaraka. Sio kama yuko nje ya sheria ya katiba, ni katiba hii kifungu cha 36(1). Anaweza akiona hapa kumeyumba naweka alivyoona yeye, si ndio? Tuko pamoja. Lakini ni jambo jema katika uchumi wa wananchi. Hey, kwa sababu waziri mkuu kwa nini apewe kazi ambazo haziwezi? Kwa nini? Sio kama mnanielewa. Au kwa nini kazi moja ifanywe na watu wawili? Sio kama unaelewa. Na hivyo ni kwa sababu gani? Kwa mfano kama una mtu wako umempenda, unataka kumpa nafasi, kama mtu umeingia hata mtu yoyote, hata wewe, si ndio kaka? Ukipata nafasi, kuna mtu wako ulisoma naye, ngoja nimtafutie nafasi, unaweza kutumia ibara ya katiba kama umekuwa rais, hiyo kifungu cha 36(1). Si ndio jamani? Lakini si athari zake ni kwa wananchi kifedha, si ndio? Si ndio jamani? Haya, tuondoke hapo. Swali tunuulize, je, hiyo ibara ya 36 kifungu cha kwanza inayompa mamlaka rais kwamba anaweza kufanya chochote, kuanzisha au kufuta nafasi yoyote, mnataka kiendelee kiwepo kwenye katiba mpya? Mnataka kiwepo? Mnataka kiwepo? Kwa namna nyingine, mnataka pesa zenu ziendelee kupotea, rasilimali zenu, fedha ziendelee kupotea ambazo ni kodi? Haya, dekeza, si ndio? Kila mtu ataingia kwenye chama cha siasa, hata kama alikuwa mwalimu wa chuo kikuu, ataacha na shule kuwa mwalimu, kwa sababu chuo kikuu, katiba hii kwa jinsi ambapo hawajali walimu, mshahara wao ni mdogo sana. Ukiangalia mtu wa darasa la 7 ni mbunge, mwisho wa miaka mitano ana bilioni 1 na laki tano na milioni 500. Ndugu yangu, mwalimu wa chuo kikuu taka wote hiyo ndoto ya kupata hata milioni 500, si unajikomba? Uache kwenda kufundisha chuo kikuu au ukaanza mwalimu wa diploma, unaingia kwenye chama cha siasa ili uteuliwe, unajikomba mpaka uteuliwe. Kwa hiyo limetengeneza taifa la hatari la kujikomba badala ya kuipenda nchi, kujikomba kwa rais kuliko kuipenda nchi yako na kupenda wananchi wako. Sio kama mnanielewa? Hiyo ni athari mbaya kuliko hata hiyo ya fedha, si ndio? Mimi kuna vijana nikiwatizama hivi nashangaa kila siku anauliza, hivi dada Ananilea we, kwa nini hizo nafasi? Ungeweza kuwa RC, ungeweza kuwa mbunge wa kuteuliwa. Naambia hebu acheni, hamjajua shida iliyoko mbele ya taifa, si ndio jamani? Hivi kila mtu akitaka ateuliwe, taifa linabaki wapi? Si ndio jamani? Aha. Kwa hiyo mmenielewa hapo kwamba ni katiba hii imempa rais kufanya hicho kitu ambacho kinaumiza taifa. Tuko pamoja? Haya. Lakini kingine cha kifedha katika huo uteuzi, kwa mfano, rais anaweza akaamua hii mwezi wa 7 huu anabadilisha madisi wake na marasi, manake ni karibu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Teremsha, pandisha, teremsha, pandisha, kwa sababu nata hivyo. Sio kama mnanielewa? Aha, mnanielewa hilo? Athari zake kifedha ni vipi? Acha hizo zingine za mambo mengine. Kifedha. Ukiona mtu ameshushwa, amepelekwa mwingine, yule mwingine haendi kwa mguu kula alikopangiwa kazi. Anaenda kwa fedha. Anapelekwa, ni fedha ya kodi yetu wananchi inatumika kumpeleka. Na kuna watafiti wataalamu ambao wameshafanya utafiti kwamba mtu kwa mfano ameachishwa ukuu wa wilaya, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, mpaka aende wilayani, afike wilayani, ni fedha zaidi ya milioni 60 anaitumia fedha ya kodi yako. Sio kama unanielewa? Fikiria kama kuna watu wameteuliwa 30 au 40, milioni 60 mara hiyo ni fedha ndogo hiyo.
Nakuongezea dakika 5 mama yangu.
Asante. Haya, nafikiri tumeelewa vizuri. Asante. Lakini kuna watu wengine sasa kwenye hilo bunge, kwenye swala la bunge, Sisi bunge letu ni kubwa kwa kiasi hicho, si ndio? Lakini watu wafadhili, kwa mfano Marekani inatufadhili, India inatufadhili, si ndio jamani? Ni wafadhili wetu. Ukiangalia Marekani ina, sisi Tanzania tuna watu milioni 60 mpaka sasa hivi, si ndio? Marekani ina watu 350 milioni, milioni 350, si ndio? Sijui kama mnanielewa. Lakini bunge lake lina watu lina bunge la watu wangapi? 500 na ngapi? Na 35, si ndio? Kama sikosei. Lina 500, ngoja niangalie data kabisa nisije nikakwambia uongo. 535 ni Marekani, si ndio jamani? Kwa maana mbunge wa Marekani anawakilisha watu karibu 700,000, 670,000 na kitu. Hapa kwetu hao wabunge 393, hata kama kila mmoja alikuwa anawakilisha wananchi, angekuwa anawakilisha watu 150,000, si ndio? Ukilinganisha na hao wanaotupa fedha ni watu, huyo anayelinganisha wanaotupa fedha Marekani kwa mfano, ina maana bunge la Tanzania, mbunge mmoja wa Tanzania, ina maana kwamba kwa Tanzania mbunge mmoja wa Marekani anawakilisha watu wengi mara 5 ya mbunge wa Tanzania. Sio kama unanielewa? Nchi maskini. Ukija kwa Marekani, ukija kwa India, India na yenyewe inatupaga misaada, si ndio? Aha. India ina watu bilioni 1 na milioni 400, si ndio? Mbunge wake anawakilisha watu milioni 2 na 500,000, mbunge mmoja ni mara 23. Mnanisikia vizuri? Ni mara 23 ya mbunge mmoja wa Tanzania ambaye kwa uwiano wa kuwakilisha watu 150,000. Mnapata hiyo hesabu? Mnapata hiyo swali hesabu vizuri jamani? Sasa maswali yangu ni hivi. Je, ni sawa kweli Tanzania yenye watu milioni 60 iwe na wabunge mara 5 zaidi ya Marekani yenye watu milioni 350? Usinijibu, utajijibu mwenyewe. La pili, je, ni sawa kweli Tanzania yenye watu milioni 60 iwe na wabunge mara 23 ya India yenye watu bilioni 1 na milioni 400? Sio kama mnanielewa. Kwa maneno mengine, je, ni sawa kweli Tanzania yenye watu milioni 60 iwe na bunge lenye gharama kubwa mara 5 zaidi ya Marekani yenye watu milioni 350? Kwa maneno mengine, je, ni sawa kweli Tanzania yenye watu milioni 60 bunge lake liwe na gharama mara 23 ya bunge la India lenye watu 400 na bilioni 1 na milioni 400? Lakini swali kubwa zaidi, je, ni sawa kweli mtu unaenda kuomba misaada uwe na bunge kubwa linalotumia gharama kubwa kiasi hicho kuliko ile nchi ambayo inakupa misaada au inakupa mkopo? Sio kama mnanielewa. Tuje kwenye mkopo, mtu atauliza, kwani ni nini mkopo, kwani ni shida? Niwaambie, mkopo unatufukarisha kuliko tunavyojua Watanzania. Nitoe kwa mfano. Kwa mfano nchi yetu sasa inakisiwa kwamba ina GDP Kiswahili sijui nini, wao Waswahili mnaojua walimu. Pato la taifa kwa mwaka ni dola milioni bilioni B, sijui kama unaelewa, bilioni 80. Na deni letu sasa hivi limefika asilimia ngapi? 32 ya pato la taifa, si ndio? Sarafu yetu ni nini? Ni shilingi. Hii shilingi ikishuka thamani kwa asilimia hii moja, hilo deni letu la asilimia 32 katika pato la taifa la dola bilioni 80, lile deni linaongezeka kwa dola milioni 5 ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 13. Sijui kama mnanielewa. Watu mliosoma uchumi mtayaona haya. Je, huku sio kufukarisha wananchi? Je, tunaweza kusema kwamba deni halina matatizo, tuendelee kuwa na madeni? Wananchi mnanielewa? Upande huu sijajua kama mmeshaondoka nyumbani. Nauliza, je, deni kwetu tukiendelea kuwa na madeni ni sawasawa wakati sarafu yetu kila wakati inashuka thamani? Si ndio? Je, tutaweza kusema katiba hii ni nzuri na inatupeleka vizuri kiuchumi? Haya.
Tuko pamoja hapo, sio? Haya, sasa sitaki kwenda zaidi, si kama nitakuwa nimemalizia wapi, lakini kwa sababu nilirukaruka sana ukubwa wa bunge, nafikiri nitakuwa nime... Aha, swali langu kubwa tu kwa sababu ya muda, nimeambiwa muda wangu utakuwa kama umeisha hivi. Swali langu kwetu wananchi wa Mwanza, wanawake na wanaume, na hapa naona wako pia wenye ulemavu, nauliza swali, je, kuna sababu ya kuendelea kuchelewesha upatikanaji wa katiba mpya? Kuna sababu? Je, swali la pili, je, kuna sababu wewe mwananchi unayo sababu yoyote ya kupigania Tanzania ipate katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, tumeona jinsi ambapo hicho nilichokisema kwenye rasimu ya Warioba viko vingi, mpaka madaraka ya rais, mpaka na haki hizo zilizosema imeziweka na kuziwekea ulinzi. Je, kuna sababu ya kutohakikisha kwamba tumepigania nchi yetu tuweze hii rasimu ya Warioba tuweze kupata ikawa katiba mpya? Kuna sababu ya kuchelewesha? Naomba niishie hapo. Asanteni.
Makofi mengi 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 kwa dada Dr. Ananilea Mkia ambaye pia nimeambiwa ni mjumbe.